Mimi Charles Edward Kichere naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi yangu ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Charles Edward Kichere naapa kwamba katika kazi yangu ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli leo Novemba 4, 2019 amemwapisha Charles Kichere kuwa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, yani CAG. Kichere anachukua nafasi ya Profesa Musa Assad, mkaguzi anayeondoka kufuatia kumalizika kwa muda wake wa kuhudumu katika nafasi hiyo. Kabla ya wadhifa huo mpya, CAG Kichere alikuwa katibu tawala wa mkoa wa Njombe nchini Tanzania baada ya kuhudumu katika nafasi ya kamishna mkuu wa mamlaka mapato nchini Tanzania tangu Machi 25, 2017, nafasi aliondoshwa katika mageuzi ya Rais Magufuli yaliyolenga kuimarisha utendaji kazi serikalini. Zamani alikuwa mkaguzi mkuu wa shirika la kitaifa la barabara, mweka hazina na pia mkaguzi mkuu wa hesabu katika kampuni ya majani ya chai ya Unilever nchini Kenya na Tanzania. Nafasi yake ya ukatibu tawala wa mkoa wa Njombe inachukuliwa na Katarina Revocat ambaye kabla ya wadhifa huo mpya alikuwa msajili mkuu wa mahakama. Endelea kufuatilia Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Mimi ni Esau.